Kwa nafasi hii kusema ni asante kwa His Excellency Prime Cabinet Secretary Musalia na wageni wengine wote, asanteni kuhudhuria huu mkutano wa wamama. Mimi ningependa kusema tu neno moja. Your clarion call, your motto ni kwamba umoja wetu nguvu yetu. Nyinyi wenyewe mmesema ya kwamba mkiangalia Western, mama wa Western ndio wangali nyuma kimaendeleo, kibiashara, kiuchumi, si ni hivyo? Wakati umefika nyinyi wa mama, wakati mwingine wa mama nyinyi huona mbele kuliko wazee, sisi wanaume. Nyinyi mmeshaona mbele, mmeungana, mmeanza kutembea pamoja kuonyesha kuwa umoja wenu nguvu yetu. Sisi wanaume sijui nani ameroka sisi. Kila wakati hakuna kuungana, ni malumbano. Wakati wamefika wamama nyinyi, tembea pamoja, tuungane na mwambie hao wanaume ambao kila wakati wanaweka kifua mbele kusifika ya kuwa tusipoungana tutaendelea kuumia, haswa sisi watu wa Western. Mkitaka ile serikali mmesema iwapatia maendeleo, kitu ya kwanza sisi watu wa Western tutoe sauti moja, sauti hiyo moja ya kisiasa. Ukipata politics, political kingdom, mambo ingine yote inafuata. Kama wakati huu kura tulimaliza, yule ambaye amechukua nafasi ya president sio mwingine ila ni Ruto. Yule ambaye ni naibu wake sio mwingine ila ni Rigathi. Unapoangalia mahali umeketi, Prime Cabinet Secretary sio mwingine ni Musalia. Uangalia wapi? Uangalia wapi spika wetu? Ni kijana anaitwa Wetangula. Wewe ningependa kuambia usikubali wewe mama, vile hali ilivyo wakati huu Kenya hii, usikubali mtu kuambia mambo ingine wakati huu kwa kufanya kazi. Wewe watu wa Rift Valley walipoona wakati huo mtu ambaye alikuwa anakaribia serikali na kuinyakua ni William Ruto, wote waliamua wakasimama nyuma ya Ruto. Ningependa kuambia Central Kenya, Central Kenya, haya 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 haya, watu wa Central Kenya, watu wa Central Kenya walipoona yule ambaye ako karibu kwa nafasi ni Uhuru, wakaamua ni Uhuru. Kwa hivyo kwa wakati huu naomba kijana wangu Gavana Oparanya.
Thank you, thank you, thank you. Asante. Wamama hoe! Wamama hoe! Wamama hoe! Mama mlai! Wamama, wamama heshima.
Haya, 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 haya. Haya, haya.
Wamama oye!
Wamama, wakati kuna maandamano, nani wanaumia? Watoto wetu. Wamama, wakati kuna maandamano, uchumi inafanya namna gani? Hakuna maendeleo, sivyo? Na hiyo ndio sababu tumeunganisha na tumefika mahali hapa leo. Mimi nilikuwa nimekuja kuwasikiza ili tuweze kutatua ni shida gani ambazo mnataka tutatue, sivyo? Na ningependa muendeleze program namna hiyo. Kuna mambo matatu ambayo inaumiza nchi yetu saa hizi. We are calling them the triple threats: HIV and AIDS, teenage pregnancies, gender-based violence. Haya mambo ya tatu ni inahusisha wamama sana sana. Hiyo ndo nilikuwa nafikiria tungeyazungumzia Na kama wamama tutatue shida hiyo. Kama wanani? Wamama. Mmesikia Mheshimiwa Fred Ikana amesema yeye ni gender champion. Tuko na support pia kutoka kwa kina wanaume wetu, hivyo sivyo? Tumeweza kuona kuna mambo ya maendeleo ambayo serikali inapanga. Mimi naomba kama wamama msipotee, sivyo? Wamama mmekuwa strong for a very long time. Mimi nawaomba kwa heshima zetu tubaki na hiyo heshima. Mambo ya GBV kaunti ya Narok, very bad. Mambo ya GBV jirani hapa, very bad, isn't it? Mambo ya teenage pregnancies hapa Kakamega, 60 to 40%. That is what I expect you as women to be talking about. Those three things alone is the reason as to why we don't have money in our pockets. Those three things alone inafanya watoto wetu hawaendi shule. A county that has 60% of its population as teenage girls who are pregnant. We have lost a whole generation. My ladies, with all the respect that you implore upon us to come here today, let us move with a structured conversation that is going to help we as women. That which brought you today here was not politics. At the bare minimum, that was my expectation. And with that, because of time and because our bosses are having another function, women, this is your function, take charge. With that respect, allow me to introduce our Prime Cabinet Secretary, His Excellency, Musalia Mudavadi.
Saidie na imani, usimame imara katika utuma wako. Amen.
Mimi kama First Lady wa Kakamega County ningependa kusema kwamba women or a woman is the heart of society. Na kwa hivyo a woman has to be empowered. If she's the heart of society, it means she affects every other aspect of society. Kwa hivyo akina mama tumekuja hapa Tuongeleshane the way we can unleash our potential, isn't it? Mimi kama First Lady hapa Kakamega County, ningependa akina mama wakuwe empowered. And I have been working behind the scenes to ensure that akina mama wetu wa Kakamega wamepewa uwezo. And that's why we have women as CECs, we have women as chief officers, we have women in other positions in the Kakamega County. Pia wamama, akina mama wa Kakamega na wafanyabiashara, tunajua kwamba mama ndio wanaangalia jamii, si ndio? Wamama wetu jana wamepewa loan ya kufanya biashara. 2 weeks ago pia walikuwa wamepewa loan ya kufanya biashara, na hiyo ni kwamba kuhakikisha kwamba wakina mama wetu wamekuwa empowered ili waweze kupata chakula, waweze kuwasomesha watoto wao. Pia tunaona kwamba Kakamega County iko na 12,000 teen mothers. Na mimi kama First Lady, I have taken it upon myself to champion the reduction of teen mothers in Kakamega County.
Hizo ni za wasomaji.
I have 60 teen mother champions helping us to ensure we reduce the numbers of teen pregnancy in Kakamega. Na hawa 60 nimechukua jukumu langu nihakikishe nimewarudisha shule ili waendelee na masomo yao, wawe viongozi wetu wa kesho. Tunaelewana? So for me, a woman who is empowered will improve the society. Ningependa mnisaidie, Your Excellency Prime Cabinet Secretary. Serikali kuu inisaidie mimi hapa Kakamega nipunguze idadi ya teen mothers. And all of us here, please, let us ensure tunapunguza hii idadi ya teen mothers, watoto wetu wasome, wapate elimu vizuri, wapate kazi huko mbele, maisha yao yawe mazuri. On the other hand, tunajua kwamba GBV iko nyingi sana hapa Kakamega County. Hawa ndugu zetu wanaume wananyanyasa akina mama, na mara nyingi ni wale ambao wako karibu nao, their own relatives. Ningependa tusaidiane, GBV iende chini. Na akina mama, ukinyanyaswa usinyamaze, please speak out. Ukinyanyaswa ongea, lalamika so that you are helped. So GBV in Kakamega County is high, but I'm hoping we are going to bring it down. Ndio mama wetu wawe huru, wafanye kazi yao. Tunataka tusaidie kina mama wawe na kazi rahisi, tuwaletee maji karibu nao, wafanye biashara zao, and this should happen in Kakamega and everywhere else in the Western region. So akina mama wanateseka sana Kakamega. Na mimi kama First Lady, I've already told the governor, Governor, you know I'm a woman, and the women will not suffer as I keep quiet. So women in Kakamega, please count on me. And other women in other counties, please let us speak for our own folk. Let us speak for our fellow women, ndio waweze kujiendeleza.
Nataka maliza kwa news.
Mwisho, akina mama tunateseka na ugonjwa wa kansa. Nimeamua kuongea hii kwa sababu last month was Cancer Awareness Month, na akina mama wanaathirika na kansa. Akina mama, tafadhali tujiangalie, twende for screening. Hata hapa nje kuna screening desk. Twende for screening, tupeleke watoto wetu wapate HPV vaccine, na ukipatikana uko nayo si mwisho wa maisha, enda utibiwe. So because a woman is the heart of society, she has to be healthy, she has to be strong, she has to be financially stable for the community to go ahead. Na kwa sababu hiyo, ningependa akina mama wa Western Region wakuwe empowered, wakuwe kwa serikali at all levels. Na huyu mama wa chini, Mama mboga, mama wa kuosha nguo, mama wa kufanya biashara apewe nafasi ya kujiendeleza kiuchumi.
Vile waliitwa na DVD, alikuwa amesimama vile Harriet alikuwa amemuita.
Tunajua ya kwamba Tunajua ya kwamba
Hakuwa amesimama. alikuwa tayari ameshangaa.
Ukienda kwa dance floor, kwa mfano kama tungekuwa tuna dance hapa, usidance round, dance ukienda mbele. Unaweza pata mtu hapo mbele mzuri akusaidie. And therefore for us women, we are not going to dance around ourselves. We want to grab opportunities to help us move forward. Inasemekana kwamba there is nothing stronger than a woman who is empowered, who is free, and who is educated. Kwa hayo machache, asanteni sana na karibuni sana Kakamega. Feel at home, feel at Mulembe. Thank you very much.
Hello.
Kwanza nataka nikaribishe hapa Kakamega wale ambao wametoka nje ya kaunti, hapa ndio nyumbani, mahali nilikuwa gavana miaka 10. Wakati nilipata simu kutoka kwa Mama Beatrice Elachi, akasema kutakuwa na mkutano wa mama hapa na angetaka nije hapa kama gavana niliyokuwa kuwasalimu. Nikasema nitajaribu. Bahati nzuri nikapata Mama Martha Karua, tulikuwa na yeye, na pia nikamuomba tuungane na yeye tuje hapa kumsalimu. Nimefanya makosa? Mimi wakati nilikuwa gavana hapa, I tried as much as possible to empower the women. Na nimeona wengi wao mpaka wako hapa. Katika kabineti yangu wakati huo nilikuwa na wamama watano ambao walikuwa wanashika wizara zile kubwa kubwa za kaunti.
Kama mimi hivi.
Wa kwanza alikuwa huyu mama ambaye alikuwa wa kaunti wa afya. Tuna Mama Penina Mkabane, hapo alikuwa waziri wa kaunti wa kilimo wakati huo, pia wakati huo pia yeye ni waziri wa serikali ya baraza. Tuna mama anaitwa Rachel Kumu, alikuwa waziri wa kaunti wa wizara ya Public Service and Administration. Nilikuwa sasa shauri yenu. Wanasiasa wamekuwa wanakuja hapa, wanamtumia, wakipiga kura yao, wameenda, mambo kwisha. So nyinyi wenyewe mukae katika kaunti zenu, msaidiane na zile serikali ambazo ziko, na nyingi ya serikali ambazo ziko hapa Western na za Azimio. Ukiangalia Busia, Kakamega hapa, Trans Nzoia na Vihiga, muungane nao, na hao governors pia muwasukume wapeane kazi kwa wamama, na hiyo ndio itakuwa kazi nzuri. Bwana Prime Cabinet Secretary, nakushukuru wewe kwa mgeni wa heshima siku ya leo. Hata sisi wakati nilitoka huko nilikuwa na baba, na baba akaleta salamu zake. Mmezipokea? Mmezipokea? Lakini nilisema sitaki kuja hapa na Martha Karua na Nilete tu salamu za mdomo bure. Baba amenipa kitu kidogo, nikapeana mama 1,100, mama 1,100, mama 1,100. Hiyo haijatoka kwa Oparanya, imetoka kwa baba, imetoka kwa baba. Basi na ukuwe na nafasi. Haya, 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 halo, halo, najua ya kwamba hata mahali baba yuko amesikia, mko hapa na mko na furaha, na nyinyi wote mko pale, mko na yeye, mko na yeye, nione wale wako na yeye. Sawa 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 sawa. Haya, sasa nataka nichukue nafasi hii, nataka nichukue nafasi hii.
Kama mtoto wenu. Mkiniita, I have no choice because you are my mothers. Nataka nitambue timu kwanza ya kina mama kutoka Bungoma. Mugheseko sababu maibasene mulimuno. Wako wapi? Asante sana. Tuko na timu nyingine ya kutoka Nairobi, kina mama wangu, asante sana. Mimi nitakuwa mfupi sana, nitataja maneno matatu peke yake. Mmezungumzia hapa juu ya maendeleo ya kina mama, na mimi najivunia sana kwamba mmetualika tuweze kushiriki sisi kama viongozi haya mazungumzo, ili tuweze kujua ni wapi tunaweza kushirikiana, si ni kweli? Najivunia sana kwa sababu sisi ambao tulikuwa katika mrengo wa Azimio ndio tulikuwa wa kwanza kupea mama nafasi ya kukuwa naibu wa rais tangu nchi hii ianze, na yuko hapa Mama Martha Karua, mpige yeye makofi tafadhali. Mimi nataka kuahidi kina mama wa Kenya, mimi nataka kuahidi kina mama wa Kenya, katika haya maisha yetu tutaona mama wa Kenya na yeye akiwa rais wa nchi hii. Tutaona mama wa Kenya akiwa rais wa nchi hii. Nataka kushukuru pia ya kwamba tulipopata nafasi chache za kupatia kina mama nafasi ndani ya bunge, Mheshimiwa Oparanya yuko hapa, tulipatia seneta mmoja kutoka Kakamega, mheshimiwa mwingine tukapea nafasi kutoka kile Vihiga, anaitwa Crystal Asige. Kwa hivyo jambo ambalo tuko hapa kufanya ni kukumbushana tu, kwa sababu nimeona rafiki yangu hapa Harriet Chiggai, tulikuwa katika Law Society of Kenya Council, na kwa sababu wewe ndio unasimamia mambo ya kina mama pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tafadhali hawa kina mama wanaumia kwa sasa, kwa sababu ukitaka kujenga mama unajenga mtoto wake, si ndio? Watoto wetu wengi mheshimiwa hawajaenda shule. Magazeti inasema watoto 200,000 hawajaenda form 1 kwa sababu ya mambo ya karo. Tunaomba kwamba serikali iangalie vile itafanya. Hawa kina mama mzigo wa maisha umewakalia, wameshindwa kununua chakula ya watoto wao. Tafadhali muangalie vile hawa mama wanaweza kukula. Jambo la mwisho, ahadi ambazo mlitoa kwa kina mama, mliwaambia mtawapea nusu ya cabinet ya serikali. Imefika nusu kina mama? Imefika nusu bado? Mnataka ama mumewacha? Mupewe haki yenu ama mtaki? Asanteni sana, Mungu awabariki, tuko pamoja.
Asante.
Kisha so leo ni siku yake, tulitaka tumpe nafasi yeye awasalimu, sababu mkutano wetu umeanza, na niweze kupea Mheshimiwa Oparanya awasalimu kidogo, alafu atuletee mama. Lakini kabla Oparanya hajaja, mimi kuna rafiki yangu siku moja alienda nyumbani, akatoa shilingi 2,000. 1,000
Akapa mamake 1,000 nyingine akapea mzee babake. Jioni ilipofika akarudi nyumbani akauliza mama, mama, mai, hiyo 1,000 nilikupea umefanyia nini? Mama akasema, kijana wangu, hii ugali unakula, nilienda nikanunua korokoro, nikasiaga, nikaleta, ndio chakula tunakula hii. Akauliza mzee, baba, elfu niye huwe ye 1,000 nilikupa oholele sinu? Mzee akasema, 1,000 ulinipa kijana yangu, pia mimi nilinunua gorogoro moja ya busa tukakunywa na wazee rafiki zangu. Sasa nataka mjue ya kwamba ninyi kina mama, ninyi ndio mnashikilia jamii, ninyi ndio mnashikilia taifa. And a nation is only as strong as its women. I believe the Mulembe nation is as strong as its women, and we are so glad to be here to meet the women of the Mulembe nation. Na sisi kama viongozi twataka tusaidie kina mama, sababu peke yenu labda hamtafaulu, lakini tukishikana na nyinyi mtafaulu, haswa viongozi walio hapa, kuanza na magavana wetu, all our 5 governors. Nataka nishukuru kwanza gavana wetu wa Trans Nzoia, yeye amechukua mama Philomena kuwa deputy wake, Bwana George Natembeya. Watu wa Trans Nzoia walitembea hapa. Nishukuru gavana wa Bungoma, ndugu yangu Ken Lusaka, yeye amechukua mama shupavu sana deputy huyo. And Jennifer, you spoke very well. I want to agree with Senator. If our other 3 governors also made sure that tukiwa na mwanaume gavana, tuwe na mwanamke deputy governor. Haya ndiyo mambo sisi tulitaka kwenye BBI tubadilishe sheria so that when we have a male governor, we must have a female deputy governor. When we have a male president, we should have a female deputy president. This is how we start empowering our women. Hivi ndio tutawezesha kina mama ninyi muje juu pia muanze kuchukua uongozi wa kaunti zetu. Mara ya kwanza nikiwa waziri wa ugatuzi tulikuwa na magavana wanawake watatu. Kwa kura hii nashukuru wa Kenya tumepata kina mama karibu 8. But we would like to see the day when we have female governors hapa Western. Go for it kina mama. Go for it. Tunajua mnaweza. Tuko pamoja. Na twataka ugatuzi uimarike, sababu pesa zikija hapa mashinani ni ninyi kina mama mtafaidika. Kwa sheria tulibadili tukasema 1/3 of every county assembly iwe kina mama. Ile imebaki ni bunge la kitaifa. And I can see our honorable members of parliament here. Please, the 1/3 gender rule. Twataka, as our county assemblies have a third women, we would like to see a third of our national assembly being women. Tuko pamoja? So mkirudi Nairobi mkumbuke mama wa Western na mama wa Kenya to empower our women by putting them in positions of leadership. Na pia tungependa kina mama, tumbo ya mama haina ukabila. Wewe mama ukioa Mkikuyu unazaa Mkikuyu, Mluya unazaa Mluya, Mjaluo unazaa Mjaluo. Tumbo ya mama ina ukabila kweli? Twataka pia mtusaidie tupigane na ukabila, sababu nimejua Western hapa kuna wale wanaleta mabadiliko ambayo itagawanya jamii zetu za Western. We know that there's a proposed amendment of the constitution ili wapasue kaunti ya Bungoma, wapasue kaunti ya Trans Nzoia na kaunti ya Busia. Hii itatenganisha Waluya na Wateso hapa Busia. Si Wateso tumeoana tuko kitu moja? Itatenganisha Waluya na Wasabaot hapa Bungoma na Trans Nzoia. Hatutaki siasa itakayotenganisha kwa misingi ya kikabila. Na ninyi kina mama ndio mnaweza mkatuunganisha by saying no to politics of division so that we unite our counties. Kama tuna shida Kuweza kupeana pesa kwa kaunti zetu 47. Haya labda hamna habari, lakini as the last minister for devolution I can tell you this. Tangu mwaka jana Oktoba hakuna kaunti imepata pesa kutoka national government. Na governors wetu wako hapa. Tunataka tuseme if we are struggling to sustain 47 counties, kama 47 imetushinda, 52 ndio tutaweza jamani? Tunataka pesa ziongezeke badala ya kuongeza counties, kina mama waweze kupata share yao na maendeleo yao. Tuko pamoja?
Asante sana, asante sana.
Sitaki kusema kuliko hapo. Nataka ndugu yangu Oparanya ambaye alikuwa one of the best performing governors aje aweze kusema nanyi. Asante sana.
Wamama oye! Wamama wa Mulembe oye!
Nianze na kutambua ndugu yangu na rafiki yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ndugu zangu ambao nimekuja nao, sista zangu hapa, Harriet Chigai na Mama Inyangala na wale wote wako na madeputy governor na wamama wote. Wamama tuko hapa, we are here to stand in solidarity with you in your empowerment, united by only one thing, that the invitees, other than the special guests, are all women. Kwa nyumba zetu unakuwa mko watu 10 na kila mtu ako na dini yake. Jumapili unakuta dini ni kama 7 kwa nyumba moja. Hampigani sababu ya dini. Unaweza kuta watu wako kwa vyama vingi, lakini wakati wa harusi na mazishi hatupigani kwa sababu ya siasa. Tukija pamoja kama wamama, tusipigane kwa sababu ya siasa. We must have unity in diversity. Tunaelewa hatufikirii zote pamoja, lakini iko ile mambo imetushikanisha. Mambo inahusu kila mama, awe wa chama gani, awe wa kanisa gani. And that is the purpose of today's meeting. I want to plead that whenever we meet as women, let us refuse to be goaded into divisions either of politics, of clan, or of any other. Tukikosa umoja, hatutatoboa ile safari tunaenda kama wamama. Na tuelewe pia, Kenya is a multi-party democracy. Haiwezekani sote tuwe ni wa chama moja au mlengo moja. Therefore, when we meet in public places, we must respect one another. I have worked with my brother Musalia for a very long time, na ni rafiki. Today we are on different sides of the political divide. He doesn't become my enemy because of that. He remains my brother. So, wamama, tusisahau sababu ya kuja hapa na tusikubali roho zetu zichemke, tusahau ni nini ilituleta hapa. Mlikuja kama marafiki, mwende nyumbani kama nani? Mimi nataka kusema machache tu. An empowered woman is empowered socially, economically, and politically. You are seeking economic empowerment, but you need social empowerment too. That is why we are talking about teenage pregnancies. Tukiwacha watoto wetu kuanza kuolewa wakiwa wadogo, sisi tumekuwa wamama wamekomaa. Ni nani atakuwa mama wa kesho? So we have to look after our social issues, we look after our economic, we look after our politics. Tukitoka hapa, kila mtu ako na chama yake. Kwa chama yako, uliza kama kuota ya wamama imetimizwa. Kwa grupu yako au kazini kwako, uliza kama kuota ya wamama imefanywa nini? Imetimizwa.
Hakuna vita, ni kuongea tu yale mambo inatuhusu. Na to respect diversity in politics. Eugene amesema tunaenda mkutano. Mambo ya siasa tu nyingi za kuongea. I will go and talk hard politics. Na najua mtasikia mkiwa hapa na mkiwa manyumbani kwenu. I do not have to struggle to bring my podium politics here in order to bring disagreement among the women present. The journey for women's empowerment is a tough journey. And unless if we work together, we shall never get there. Hata kupata ile iko kwa katiba leo, ile inatupatia governors, deputy governors, women reps, tuliifanya tukiwa wamama wa vyama vyote, tukiwa wamama wa dini zote, na tukiungana na wanaume who are gender sensitive. So let us continue with unity in diversity. Ukiangalia hata marinda yetu haijashonwa in the same style because we have diverse minds. So let us accept diversity as a way of life. Kila mtu akae kwa nyumba yake. Kama ni siasa, kaa pande yako, nikae yangu, tuheshimiane. Okay? Lakini hakuna siku tutarudi chama moja. Tulitoa jasho sana kutoa nchi hii kwa chama kimoja. So let us be united in our diversity, not in sameness. Fellow women and the men who are supporting us, this should be a very happy occasion where we hug and smile at each other. And I want to urge you, mkimaliza, mumalize mkiwa na upendo na furaha vile mulianza. Hiyo kidogo ya kutereza msahau. Tuendelee in unity as women of Kenya, even as Kenyans, united in diversity. Lakini unity sio kusema unifinye nikose kukuambia. Lazima niseme umenifanyia nini, na nijaribu kusema hivyo kwa heshima. Sina mengi zaidi ya hapo leo, nawatakia kila la heri. Mungu awabariki na tuendelee. Asanteni.
Have touched on poverty, disease, insecurity, lack of jobs, turmoil in our families, gender-based violence, FGM. These are messages that we must articulate and move on. So, when your committee asked me to come, for a moment we had postponed or requested a postponement because I was coming with my colleague, the Speaker of the National Assembly, and he has to travel to Algiers. So we were requesting. But after reflection and after listening to the appeal, we realized that we must show solidarity with you. And Moses Masika Wetangula has sent me here with his apologies, but he said we cannot hold our women back when they want to gather and plan for themselves. So we are here to show solidarity with you, now and tomorrow. The second thing that I just want to talk about is that this HIV, Kenya had reached a level where in the world we were being ranked in the African continent as one of the countries that has done very well in fighting against HIV and AIDS, the campaign against it. Tumerudi nyuma, and unfortunately, my dear sisters, unfortunately, the crisis of HIV/AIDS Is capturing the age group of about 15 to 30. That is where it has come back. That means your sons and your daughters are the most vulnerable on this thing, the scourge of HIV AIDS. So we must take it upon ourselves to start campaigning again, to send a very strong message, because people seem to have forgotten. Unajua vijana sasa ukizungumza hivyo wanasema they don't even care. Kwa hivyo sisi kama the custodians of morality, the custodians of morality, women, these are the custodians of morality. It is now our responsibility for us to re-energize the of preaching good morals to our young men and women. There's a crisis. I am speaking here because this crisis does not know any political party. It does not know tribe. So I have come to appeal to you very seriously. My dear sisters, I want to also disclose to you, I want to disclose to you that Kenya is sitting in a very bad situation economically. Nzini mwana wa Hana. And one thing she told me is that speak the truth when it has to be spoken. Uchumi wetu uko kwa hali mbaya, na hatujafika hapo kwa sababu ya serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza hata haijawasilisha budget yake ya kwanza kwa bunge. The truth must be told. I sit in cabinet, I'm the prime cabinet secretary, the president is Ruto. I want you to know that the government of Kenya Kwanza has not presented any budget to parliament. The budget that is there is from the previous government. And I want you to know tumewachiwa madeni. Na mimi nilikuwa nikisema hivi nikiwa kwa kampeni, nikisema mimi kama yule amesimamia uchumi katika Kenya hii, serikali iliyoondoka inatuweka kwa hali ya hatari. Nikasema, nikaimba, nikasema, nikaimba, watu wakafikiri ni mchezo. Now we are in a serious crisis. But we have to get out of the crisis. And to get out of the crisis is now for us to close ranks and hold each other's hands and focus so that we move forward and now remove the country from the crisis. Kama kuna shida vile wametaja ya elimu kwa sababu ya mfumo wa CBC, sio serikali ya Kenya Kwanza ambayo imeingiza mfumo wa CBC. Tumeipata pale, lakini sasa ni jukumu letu kurekebisha Pahali ambapo kuna shida, ili tukienda mbele elimu iwe nafuu kwa Wakenya wote. So we have to work together. Whether you are from Azimio, whether you are from Kenya Kwanza, now we are together. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kwa hivyo lazima tushikane, tuanze kujenga na tujitoe kwa shimo lile sisi wote. So my dear sisters, I speak to you again. It is also your destiny. It is also your destiny. Our brothers and sisters have come here, they have spoken, they have gone, no problem. But first and foremost, this event was for the women of Western Kenya. Sina wao waige mfano wenu, sina wao waitishe kongamano la kina mama sehemu zao, na nyinyi muende kuona. So that we can talk to Kenyan women as a whole. Tunaelewana kabisa? Mimi najua kwamba the cost of living is very high. I have managed an economy. I know we have to fight to lower the prices of food, the prices of oil, the prices of all these other things we have to bring them. Nataka tu nitoe mfano mmoja. Wakati tumeingia kwa serikali, tulipata kitu kingine wanaita fuel subsidy. Fuel subsidy. Yaani walikuwa wanasema wanatenga pesa kujaribu kuweka bei ya petroli chini kupitia fuel subsidy. My dear sisters, do you know how much the fuel subsidy was costing Kenya every month? 20 billion per month. 20 billion per month. So we had to come in and stop the subsidy that was not benefiting other people. It was benefiting a few petroleum companies. So we had to stop it. So these are the tough decisions that we are going to make. We want to be able to stop that kind of wastage so that we can allocate more money to health, so that we can allocate more money to education, so that we can allocate more money to agriculture. Na ndio kwa sababu tunachukua hizi decisions. So the women of Western, I want to assure you unreservedly that I will work with you, I will work with you, and we have to find common solutions together, and we should not allow anybody to divide us. We can criticize each other, that is allowed, but we must not be divided. We must not be divided. Let us now move forward. The election is behind us.
No matter what you wish or would have wished, if an MCA has been elected, that MCA is now in office. If the governor is elected, I'm from a different party. The governor Barasa here was elected on a different party. Whether I like it or not, he is the governor. Si ndio hiyo? Equally, when the nation voted for the presidency, it was done last year in August. And those who had a problem went to the Supreme Court. And the Supreme Court made a ruling and reaffirmed. Now, we must move forward because no matter what we say, the next election is in future and not backwards. And this is how we need to live so that we can bring our people together and we can now develop the country. And the constitution is very clear: when the time comes, you will have an opportunity at that time. Jambo lingine, I want to make it clear also that the government of Kenya is not introducing any change in boundaries. Tunaelewana? The government of Kenya is not introducing any change in boundaries. The constitution says boundaries can be reviewed after a 10-year period. It is constitutional. But the government of Kenya has not brought any motion on the table to review the boundaries of counties. Those are petitions coming from private citizens or private members, but not the government of Kenya. Kuulizani. Sasa, wacha nimalize nikisema hivi. When I came, I also realized that you had done a very good thing as women because mumejinyima and you funded and raised your own money to get where we are. Nawavulia kofia. But in appreciation and recognition of what you are doing and your commitment, na mimi nimekuja na nimesema niko hapa na milioni 2.